Juu, inua mikono yako juu, inua mikono juu, mshukuru Bwana kwa neema, kwa kibali, kwa wakati huu Bwana ametuleta katika madhabahu.
Amen. Amen. Yes. Yes.
It is for this reason we want to praise the Lord. We want to worship his holy name. We want to magnify him, for he is a good God. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni baba yetu, yeye ni kimbilio na tegemeo. Father, we give you praise, we honor you. Tunakupa utukufu wote Bwana, tunakupa sifa zote, tunakuheshimu Baba yetu, for you are a great God, the Lion of the tribe of Judah. You are highly magnified, your name is highly magnified. Rekaboshita labaganda rabashanda rabaganda rababoria. We give you praise, we honor you Jesus. Baba, tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote, tunakuinulia mioyo yetu as we surrender to you in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana mwema, nimeokoka.
Yes.
Bwana Yesu amenihifadhi katika imani, ninazidi kumtukuza kwa uaminifu wake.
Amen. Amen.
Ninaomba Mungu pia na wewe akubariki na mkono wake usimame juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Kama uliingia ukiwa umeshindwa, utoke kama umeweza.
Yes. Amen.
Kama uliingia hapa ukiwa mgonjwa, ukatoke ukiwa umepona.
Yes. Amen.
Kama umeingia moyo ukiwa umeinama, ninaomba Mungu akakupe neno la ufariji katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Amen. It is a beautiful morning that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaingia kwa neno moja kwa moja. Let's go to the book of Zechariah.
Yes. Yes.
Zechariah chapter 1, 18 to 19.
18 to 19. Nami nikainua macho yangu, nikaona, na tazama, pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesimama nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Hallelujah.
Amen.
Baba, ninaomba usemi kupitia neno lako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kanisa liko hai ama kanisa liko aje?
Tuko hai.
The Bible says, then I raised my eyes and looked, and they were four horns.
Yes.
And I said to the angel who talked with me, what are these?
Yes.
So he answered me, these are the horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Huyu ni mtu wa Mungu.
Yes.
Wakati alikuwa anaongea na Mungu, neno la Bwana likamkujia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaonyeshwa pembe nne ambazo zilitumika kuangamiza Israel, kuangamiza Jerusalem, kuangamiza Judea.
Yes. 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 Yes.
Akaonyeshwa pembe ngapi?
Amen.
Pembe nne.
Yes.
Nataka kuongea na kanisa kusema, anytime you see a disaster, there is a revelation that needs to be revealed.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaona disaster ama vita fulani imesimama, inamaanisha kuna mambo ambayo yamejificha, Mungu anahitaji afunue.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni wakati kama ule walikuwa wameingia kwa vita, walikuwa wameingia kwa mateso, walikuwa wamepigwa.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamepigwa, na ndio Mungu sasa akamfungua macho, akamwonyesha pembe nne ambazo zilikuwa zimetumika kuwapinga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hizi pembe ndio zilikuwa zimesimama ili ziweze kuhakikisha wamepigwa na wameuawa kwa maelfu.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Hapa asubuhi ya leo nataka ufungue macho ndio uweze kuona pembe yote imetumika kupigana na maisha yako, ndio uweze kuona na kuelewa vita yako ya kiroho iko namna gani.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is until it is revealed that you will know the kind of warfare you will engage.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
You need to have revelation to Know what kind of battle you are going through.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when it is revealed to you, then you are able to engage in warfare.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wengi wameingia hata kwa milima ya maombi na wameingia kuomba, lakini hawajajua kabisa aina ya vita ambayo wanapitia.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hatua ya kwanza lazima uelewe the level of your warfare.
Yes. Amen.
Uelewe vita yako imefika wapi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uelewe vita yako inatoka wapi, so that you are able to know the kind of warfare you need to engage.
Amen. Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna watu hauhitaji kusema nitaomba usiku saa 6.
Yes. Yes.
Unahitaji kutoka kwa ofisi unaingia huko kwa choo.
Yes.
Dakika 5 unapiga warfare.
Yes.
Unatoka ukiwa mshindi. A decision that was supposed to be made, unageuza kwa dakika 5 huko kwa washroom.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaingia huko, you engage in warfare 5 minutes.
Yes. Yes.
Hizo dakika 5, wale wamekaa kwa ofisi, unageuza, you influence the power of their decision making.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I went to Kisumu some few years ago, tulikuwa na Lydia.
Yes. Yes.
Tukapata mtu wa Mungu ambaye ni bishop amekaa hapo, vikundi vikundi zilikuwa zimejipanga, vikundi vikundi za ukoo, wakisema mambo ya vile huyo mzee atafanyiwa.
Yes. Yes.
Unajua kila mahali kuna mila.
Yes.
Sasa hapa walikuwa wamekamata bishop na wamesema huyu mzee wake is a woman bishop, her husband had died, na tulikuta kama wamekataa atoke.
Yes.
Tulienda moshari tukashinda tukigojea. Finally tukaambiwa kujeni nyumbani. Wale wanajua Kisumu mpaka Bondo is about 2 hours.
Yes.
Tukatolewa huko, tukaenda mpaka huko nyumbani, tukakuta vikundi vikundi za watu wamekaa hapo.
Yes.
Hao ndio ma decision maker, wamesema hatolewi moshari. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui hazikwi, sijui hakuji nyumbani. Praise be to God.
Amen.
Na hiyo nikaambia wacheni tuchukue warfare ya dakika ngapi?
Tano.
5.
Yes.
Just 5 minutes. Hatukupitisha 5 minutes.
Amen.
Tukaingia kwa warfare 5 minutes. Within 5 minutes tukamaliza, na nikasikia kabisa ile roho ilikuwa imetawala, ni roho moja tu ilikuwa inajiita madharau.
Yes.
Kawaambia hiyo ngome ya madharau imeanguka.
Imeanguka. Amen.
Tukaswaga ugali vizuri.
Yes.
Unajua wale watu kwa matanga wanapika, walikuwa na buffet ya nyama, nyama ya mbuzi, samaki ya ng'ombe, buffet ilikuwa ya manyama.
Yes.
Nikaambia Lydia, tumeomba swaga ugali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaswaga. Nabii hafai kula kwako kama hana majibu.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Tulipomaliza kukula, tunatoka hivi tukasikia simu, mwili umeachiliwa moshari na uko kwa njia ukikuja.
Yes. Ukikuja. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipiga ile warfare, ile roho ilikuwa inatawala huko nje, walikuwa two groups, ikakuwa paralyzed.
Yes. Amen.
Decision, mwenye alifaa ku make decision haraka, ile maombi kamsukuma akafanya haraka, mwili ukatoka ukakuja.
Yes. Amen.
Sasa nikaambia Lydia, sasa akuo mathike ithuĩ tuinuke.
Akuao. Amen.
Sisi tukarudi nyumbani, tukaacha mwili narudi nyumbani.
Amen. Nyumbani.
There are times you need to understand the kind of warfare that you are going through to determine the kind of prayers that you pray.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna watu wanaahirisha maombi. Kuna wakati unahitaji kukuwa specific. Hii decision inataka kufanywa. I am not in agreement with it.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And if you are not in agreement with it, unaingia mahali.
Yes. Mm-hmm.
That's why Biblia inasema ingia nyumba yako ya ndani, toka hapo kwa watu.
Ya ndani. Amen.
Ubaya wa Wakristo wanataka kuonyeshana viko wako kiroho. Unataka watu waone vile mdomo yako ina move, vile unaomba, vile wewe ni mtu wa roho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio lazima watu wakuone ndio ijulikane wewe ni mtu wa roho.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a secret when you don't reveal the weapons of your warfare.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
There is a big secret when you do not reveal The weapons of your warfare. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna vitu hata serikali hii ya Kenya kuna vitu iko nazo za vita, lakini sisi raia hatujui.
Yes. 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 Amen.
Hata mapolisi wenyewe ni wachache wanajua.
Yes.
Si unasikianga tukisikia nuclear weapon?
Yes.
Kwani unafikiri nuclear weapon inaweza accessiwa na watu wawili?
Uh-uh.
Nuclear weapon kama iko inakuwa na level kama 10 za kupeana go ahead.
Yes. Amen.
Za kupeana go ahead.
Amen.
Sasa kuna wakati wa kuachilia nuclear.
Yes.
Na wakati unaachilia nuclear mtu asemangi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, nuclear ikikuja inafagia.
Yes.
Wakati unaachilia nuclear hauwezi sema, unanyamaza.
Amen. Amen.
Shida mnataka kusema kila kitu.
Mm.
Mchawi wa kijiji ya kwenu akikufa, unasikia mtu akisema ni ile maombi tumeomba.
Yes.
Tumeomba mpaka wachawi huku wamekufa. We, wachawi wako na backing, huyo ni mmoja amekufa.
Yes.
Wengine zaidi wamebaki.
Amen.
Watakumaliza, watakushughulikia.
Yes.
Don't reveal your weapons.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Waache wachanganyikiwe kwa kambi yao.
Amen. Amen.
Waache wachanganyikiwe kwa kambi yao.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sasa hapa Mungu anamwambia these horns.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
These are the horns that have scattered Judah, Israel and Jerusalem.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hizi pembe, mwanadamu ukiona maisha ya mwanadamu pia inatawaliwa na pembe.
Yes.
Na kitu cha kwanza kuuliza, pembe ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Pembe ni nini? Haleluya.
Amen.
Nani anajua pembe? Eh? What is a horn? Eh? It is something that grows on top of an animal. Si kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna antelope.
Yes. Yes. Nyati. Kifaru.
Ni kitu imejiinua juu ya kichwa cha mtu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Na hiyo pembe ndio huo mnyama anatumia kujikinga.
Defense.
Defense.
Amen.
Umewahi kutana na kondoo haitaki kuona watu? Ikikukimbiza lazima inamishe kichwa kwa sababu inatumia nini?
Pembe.
Defense is in the head.
Amen.
Defense yake iko juu ya kichwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hapa Mungu anasema hizi pembe ndio zimetumika kutawanya Israel.
Yes.
Inamaanisha kuna vita imeingia katikati ya watu na watu wamepigwa.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na kuna watu hata saa hii ninaongea, you are in the warfare.
Yes.
Maisha yako ni vita. Unatoka kwa hii vita, unaingia kwa hii.
Yes. Yes.
Unatoka kwa hii, unaingia kwa hii. I am here to give you good news.
Amen.
You have to understand your warfare so that you can engage the right gear.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyumba ya Bwana, hapa ndio Mungu anatupea silaha zote.
Amen.
Na ndio Biblia inasema put on the whole armor of God.
Amen.
Hebu tusomee Ephesians 6.
Efeso 6. Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye, finally,
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake,
Vaeni silaha zote za Mungu
vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mupate kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana.
Yes.
Finally, be strong in the Lord and in the power of his might, that you may be able to withstand the schemes of the enemy.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukajikinga kama haujajua kuchukua silaha zote za vita.
Yes. Amen.
Kanisa, jambo ama kitu kimerudisha kanisa nyuma, watu hawajajua kuvaa the whole armor of God.
Yes.
Hebu tuangalie hilo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Be strong in the Lord. Finally, my brethren, be strong in the Lord.
Mm-hmm. Yes.
Ndio uweze kuvaa na kupigana na kukuja kinyume na hila zote za shetani.
Yes. Amen.
You need to be strong.
Amen.
Ambia jirani, you need to be strong.
You need to be strong.
Shida ya kanisa, watu wengi sio strong.
Hawana nguvu.
Shida ya kanisa, watu wengi sio strong.
Yes. Yes.
You are not strong. Be strong in the Lord.
Amen.
Kuna watu hawajasimama vizuri kwa Mungu.
Yes.
Yaani nikiongea strong, sijaangalia nguvu, hapana. Msimamo wao kwa Mungu haujaimarika.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema finally be strong in the Lord.
Yes.
Be strong.
Amen.
Kumaanisha be rooted. Kuwa na msimamo kwa Mungu.
Yes.
Weka mizizi vizuri kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inamaanisha finally be strong in the Lord
Yes. Yes. Amen.
and in the power of his might.
Amen.
And in the power of his might. Can you stand here and say, I am strong also in the power of his might?
Amen.
Am I strong? Ebu jiulize wewe. Sitaki jirani akuulize. Because I suspect hatapata the truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Yes. Yes.
11. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Yes. Yes.
Verse 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Yeah. Unasikia? For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world.
Yes. Yes.
Sikia, mwanadamu umeona, nimeona pembe nne zile zimetumika kuitawanya Israeli, kuwapiga watu wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against rulers, principalities, powers.
Yes. Yes. Yes.
Kuna nguvu. Every problem you see, there is a power behind it.
Yes. Amen.
Na mara mingi kwa hii madhabahu, I tell you, the problem is not the problem, but the problem is what is behind the problem.
Yes. Yes. Amen.
Shida sio shida.
Yes.
Shida ni ile kitu iko nyuma ya shida.
Ya shida.
Hiyo kitu inakuzalishia hiyo shida.
Yes.
Hiyo ndio shida.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nikapeana example hapa nikasema, ukikutana na mtu ameshika pliers, amekufinya na pliers, utapigana na pliers ama mwenye ameshika pliers?
Yes. Mwenye ameshika.
Sasa shida ya watu wengi wanapigana na pliers, lakini hawaangalii nani ameshika.
Yes. Prayers.
Yeah. Unakuta umeshikwa na roho fulani, lakini hauangalii hii roho inatoka wapi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
You have to understand.
Yes.
Na ndio inasema put on the whole armor of God so that you are able to withstand.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ndio uweze kupigana na uweze kusimama. You need to put on the whole armor of God.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza juaje today tukiwa hapa, kwa sababu hawa waliandikiwa miaka ya zamani, sisi tuko.
Yes. Yes.
Yeah, signs of evil horns.
Yes.
Number 1, seeing dead relatives in the dream. Unaona hiyo ndoto za watu walikufa, hiyo ni vita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni vita.
Yes.
Ndoto, kuna watu wanasema niliona fulani wetu na alikufa na wanafurahia. No, you cannot be dining and wining with dead people.
Yes.
Watu waliokufa, ile boda walivuka na ile mpaka walivuka ni mbali sana.
Yes.
There is no connection between the living and the dead.
Amen.
So when you start seeing dead people in your dream, ni kumaanisha there is an attack in your life.
Yes. Yes.
Kuna attack inakuja kwa maisha yako.
Yes.
Kuna kitu kinachukuliwa.
Yes.
And as I teach here, wakati unaona una rub shoulders na dead people, ni kumaanisha wanakuridhisha.
Yes.
They are making you to inherit their problems.
Yes.
Tuseme baba yako aligonjeka magonjwa mabaya akiwa 48.
Yes.
Sasa uko 42. Unaanza kuota na your dead father.
Yes.
Hiyo inajaribu kukuambia baba yako, ile roho ya baba yako imeanza kukuridhisha shida ya hiyo familia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeanza kukuridhisha shida ya hiyo familia.
Yes.
Zile failures za kwenu unaona unaanza kuzikamata.
Yes.
When you start seeing dead relatives, inamaanisha mpaka katika maisha yako Kuna mahali unaingia according to your lineage, according to your family.
Yes. Yes.
Kama kuna kuanga na shida ya setback, uko kwa ofisi mzuri, uko kwa biashara mzuri, unaendelea vizuri sana, unafanya vizuri, all of a sudden unaanza kuota na hao watu walikufa.
Yes. Yes.
Hiyo inamaanisha umeanza kuingizwa kwa lineage ya familia.
Yes.
Zile failures zilikuwa na baba yako, unaanza kuexperience.
Yes.
Ile kurudi nyuma, unaanza kurudi nyuma.
Yes.
Unaanza kurudishwa nyuma.
Yes.
And if you are not careful, if you don't arise and pray, unakuta maisha ya baba yako ni kama imepigwa duplicate kwako.
Yes.
Maisha ya mama yako ni kama imepigwa duplicate kwako.
Yes.
It is not good news when you see yourself with dead relatives.
Yes.
The Bible says two cannot walk together unless they agree.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho ni hivyo.
Yes.
There has to be an agreement.
Yes.
Ndio wakuingize waseme nao unafaa kuingia hapa, ndio uingie kwa hii vita. Ndio wakuingize, you have to agree.
Yes.
That is why wanakuletea huyo mtu.
Yes.
Huyo mtu unaona sio baba yako.
Yes.
It's not your relative.
Yes.
It is the familiar spirit in your family line.
Yes.
Inakuja imevaa sura ya baba yako.
Yes.
Na kwa sababu two cannot work together unless they agree, wewe lazima ukubali. Wanakuja, unaona ndoto mnakula pamoja.
Yes.
Hawa wanaitangwa maconmen wa kiroho. Wanakuja unajiona mnakula pamoja. They take that as an agreement.
Yes.
Umekubali. Unaweza kutana na mtu wenu uone mumehug.
Yes.
Umesalimiana. They take that as an agreement.
Yes.
Wakichukua kama agreement, inaenda inapitishwa. Kama wewe ndio uko next in line, uingie kwa vita ya lineage na watu wa familia, unajikuta kuna vita zimeanza. Na that's why many people wanakujanga wananiambia, I cannot explain what is happening to my life.
Yes. Yes.
Ni kama shida imemwagwa, maisha yangu haisongi, ni kurudi nyuma, ukijaribu hii inakata, yani mpaka mtu anasema na vile ninaomba, kwani nimerogwa?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you hear people using those statements, hizo statements zinajaribu kusema kuna kitu kubwa zaidi yake kinampiga.
Yes. Yes.
There is something that is older than them. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati ninaongea kuhusu kupigana vita za ukoo, lazima uelewe the battle you are going to fight is older than you.
Yes. Yes. Amen.
Ilianza zamani mbele yako.
Yes. Amen.
Ilianzishwa na watu wengi zamani mbele yako.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijaanzishwa na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kuanzisha kupigana vita ilianzishwa na watu walikufa miaka mingi, imeisha.
Yes.
That is why hata nikifanya deliverance unaweza sikia roho imeinuka inaniambia, who do you think you are?
Yes.
You are a child. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yule mtu labda naombea ni mtu mdogo, lakini mimi ananiita you are a child.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile roho iko ndani inajaribu kuniambia we are the ancient altars in this family.
Yes. Amen.
Sisi ni madhabahu ya ukoo na tumekuweko generations and generations.
Yes. Yes.
Kuna roho inasumbua watu na labda ilianza kwa hii familia over 300 years ago.
Yes.
Over 300 years ago.
Yes.
Uniambie hata babu yako hakukua, great grandfather hata yeye hakukua.
Yes.
Yaani unaweza rudi nyuma mara ngapi?
Mara tano.
Mara tano. Na katika Biblia, captivity ilikuwa inaisha after 10 generations.
Yes.
Sijui kama mnajua hivyo. Unajua nasikianga watu wakisema ngakinyeria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, eh?
Yeah.
Wanasema we are the fourth generation, imeisha.
Yes.
No. Ukisikia third and fourth generation unahesabu vizuri. First generation ndio hii.
Yes.
First generation ikiwa hapa inaanza kuhesabu hapa 1 2 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Si hiyo 1 2 3. Haya, hii nayo ikikomaa inaanza kuhesabu 1 2 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii nayo ikikomaa inaanza kuhesabu hivi. That is how you count third and fourth generation.
Yes.
Watu wanahesabu ati ni 1 2 3 4 imeisha. No. Soma vizuri. When the time of Moab, when the captivity was over, it was after 10 generation.
Amen.
Moab ndio ikombolewe.
Yes.
10 generation.
Amen.
Generation ngapi?
10.
10. Ukombozi. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukijitoa mhanga kusema hii laana ninaivunja, unaivunja by fire by force kwa kubadilisha pattern ya familia.
Yes.
That is the only solution.
Amen. Amen.
Kwa sababu hii laana inazidi kumultiply. The more miaka inaenda, inaendelea, inaendelea mpaka siku ile mtu mmoja atainuka wa hiyo familia aseme enough is enough.
Yes.
That is why Israel walikuwa wametekwa kwa miaka 70. Katika vitabu ilikuwa imeandikwa for 70 years they will be captives.
Yes.
Lakini hata wakati miaka 70 iliisha, hakukuwa na mtu wa kuambia siku zenu zimekwisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na mtu because outsider hawezi akakomboa hawa.
Yes.
It's only the person wa ndani. Familia yenu haiwezi ikakombolewa na jirani. Lazima kuinuke savior katikati yenu, huyo ndio atakomboa familia. And that's why Daniel aliinuka akiwa mmoja wao akawakomboa. Akasoma vitabu, akatafiti how to get these people out. Akapata jawabu na akatumika yeye kuwatoa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii vita unaona hizi pembe zimeinuka, zingine zinaingia na watu waliokufa. Generational curses. Generation curse ikikufikia wewe inataka kukuguza, unakuta umeanza kuota na watu walikufa.
Yes.
You start dreaming with dead relatives. Ujue sasa wanataka kukuridhisha shida za ukoo, shida za familia.
Yes.
Wewe ukianza kuona ndoto za watu waliokufa, waambie kabisa kwa ndoto. Kuwa na nguvu. That's why Biblia inasema be strong in the Lord.
Yes.
Because when you are strong in the Lord, hata kwa ndoto you can tell those spirits there is no connection between the living and the dead.
Amen.
Hakuna.
Yes.
You nawaambia wewe sio fulani wetu.
Amen.
Fulani wetu walikufa.
Amen.
Na there is no connection between the living and the dead.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua una vituko, kuna their horns fighting you. Kuna watu mpaka wameona maghost.
Yes.
Kuona ghost sio kukua kiroho. Ambie jirani, kuona ghost sio kukua kiroho.
Yeah. Kuona ghost sio kukua kiroho.
Najua kuna watu wanasema nikaomba, nikaomba pepo likanitokezea hapo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona zinajimanifest kwako physically, physically, jua kabisa there is an attack.
Yes. Yes.
Kuna mahali macho yako haifai kufunguka kuona.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
There are things your physical eyes are not supposed to see.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuziona physically ati unaona ni mtu anatembea na ako na miguu ya ng'ombe. Si watu wamewahi sema hivyo?
Yes.
Nilipoangalia nikaona ako na miguu ya ng'ombe. That is not good news.
Yes.
Wewe hauko kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a very serious attack against your life.
Amen.
There is a very serious attack against your destiny. You need to come to the altar. Wewe hata hutaki kugojea. You run to the altar ndio uweze kuokolewa.
Yes. Amen.
Ukianza kumenyana na hizo roho life, they are spiritual and you are seeing them physically. Ukitembea hivi unaona watu wanaenda wakiinama. It is very serious.
Yes.
Kuna pembe inapigana na maisha yako, na hizo pembe zimekuja kupinga na kupigana.
Yes. Amen.
There is a serious warfare against your life wakati unaona hizo pembe.
Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 3, it is when you notice a chain of bad luck. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, when you notice a chain of bad luck, mambo inaharibika kila siku, from bad to worse, from bad to worse.
Yes.
Kila wakati mambo inarudi nyuma, mambo inaharibika, mambo inaenda haywire. When you notice things are not going the way ulikuwa unatarajia, na yakianza kuharibika, hairudi, inaendelea tu kuharibika.
Yes.
You need to understand there is an evil horn that is working against your life.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 4, when your presence ignites hatred. Yaani unajikuta mahali ukienda kuna rejection.
Yes.
Unaona mtu ameingia kwa boma, Anaingia kwa boma, badala ya akuliwe na umbwa, anakuliwa na mbuzi.
Yes. Mm.
Yaani rejection ni kubwa mpaka mbuzi ikikuona ndio inakukimbiza. Bori. Ukijua mbuzi haikuangi na shida au kondoo, unakuta uko na rejection kiasi kikubwa.
Yes.
Watu hawakupendi, watu hawakutaki. Ukijaribu kusema kitu, people just hate you for no reason.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, na wengine ni fear. Number 6, fear. Number 5, fear.
Yes.
Spirit of fear. Unakuta kuna watu maisha yao imejaa uoga.
Yes.
Uoga. Yaani hata akitembea hivi ni uoga. Akilala ni uoga. Akiamka ni uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 6, kuna suicide tendencies. Kuna watu yani unaingiwa na roho ya kuona afadhali kurudi nyumbani, kurudi mbinguni.
Yes. Yes.
Ukianza kusema afadhali kukufa, then there is an attack against your life.
Yes.
And that moment when people feel they should end it all, that place, ukianza kuona unatafuta kukufa,
Yes.
unahitaji maombi ya dharura.
Amen.
You need prayers haraka haraka, na sio maombi polepole.
Yes. Amen. Yes.
Unahitaji fire by fire ndio ukombolewe kutoka hiyo roho ya kifo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Alafu roho ingine number 6 inaitwa near-success syndrome. Yaani unafanya kazi wakati umekaribia kuvuna, wakati umekaribia kupata commission, wakati umekaribia kuenda ng'ambo, wakati milango inaenda kufunguka, ndio unakuta kuna failure.
Yes.
Ile kitu ulikuwa umepanga siku hizo zote inaanguka.
Yes.
Unaona ile ng'ambo lakini hauingii. Kuna watu hata wamesafiri wakaenda mahali kama Amerika, akafika Amerika kwa gate, anarudishiwa hapo kwa gate, anaambiwa you are not entering.
Yes.
Yani uko kwa, unaona Amerika ni kule, ka gate kamekuzuilia ni hapa, na umefanya kazi miaka, finally kufika hapo, unaona nchi ni ile, lakini huwezi enda.
Yes. Yes.
Nchi ni ile, lakini huwezi ingia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ingine ambayo nitamaliza nayo hapo, signs of evil horns. Ingine inakuja na watu wasiitambue ni pride.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pride.
Yes.
Unapata mtu ako na pride, anaanguka, watu wanajaribu kumwambia lakini hawezi sikia.
Mm. Yes.
Umewahi ona mtu anaongeleshwa na watu wote anakataa kusikia?
Mm. Mm.
Hiyo roho unakuta hiyo roho inafanya hivyo, inafanya ndio ikuangushe na ikuangushe kabisa.
Yes. Yes.
And one of the biggest signs that you are assigned to fail, there is a spirit taking you to destruction, ni pride.
Yes.
Ukiona yani wewe umekuwa mgumu mpaka hakuna mtu anaweza akakuongelesha.
Yes.
Wewe umekuwa mgumu, hakuna hata mtu anaweza akakuongelesha.
Yes.
Know that failure iko karibu sana na wewe.
Yes. Just around the corner.
Failure iko karibu sana na wewe, because pride comes before a fall.
Mm. Yes. Yes.
Ni vizuri ujiulize, nimeongeleshwa na baba fulani, nimeongeleshwa na mama fulani, nimeongeleshwa na pastor, nimeongeleshwa na fulani.
Yes. Yes.
Ni vizuri ujiulize, kwa nini ninakuwa mgumu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini ninakuwa mgumu?
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna mtu alinifurahisha sana. Hiyo story mnaijua.
Yes.
Kuna mtu alilala kwa kanisa, si ndio?
Mm.
Kanyoroshwa makofi.
Mm.
Mimi siwezi fanya hivyo, lakini nasema example.
Yes.
Akanyoroshwa makofi mbili. Watu wakaongea, hata watu wa human rights wakakuja wakasema wanataka huyo mtu wamsaidie kushtaki nani? Pastor. Wakasema wanakuja, wakajiunga na wakaanza kumtafuta. Lakini wakati walimtafuta, walimuona kwa kanisa akisema, pastor, hata saa hii ukitaka kunipiga nipige ingine.
Yes. Higa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipige ingine. Sio ujinga.
Yes. Yes.
Huyo si mjinga.
Yes.
Sio Sio ujinga ako nayo, ama sasa anataka kuonyesha pastor wanaweza piga watu.
Mjinga. Yes. No.
Hapana, ni venye ameona yeye wacha aswallow pride.
Yes.
Hii vita ifike mwisho.
Mwisho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ikifika mwisho, akisikia ataendelea na hiyo kanisa ataendelea, akisikia hataki ataondoka.
Ataendelea.
Kuna mtu atamuuliza?
Ataondoka. Hakuna.
Lakini ni mtu niliona huyu na pride hawako karibu.
Amen.
Huyu si mtu ako na, kama ni mtu mwingine angevaa suti the next day aende kwa human rights.
Kiburi. Yes.
Sasa tuanze kuona apostle
Akikibizwa.
akikimbishwa. Sasa hatari ya hiyo ni kwamba apostle ni nabii.
Yes.
Apostle ni nabii, wale ni kondoo wale Mungu amempatia.
Nabii. Yes. Amen.
Sasa huwezi ukapigana na mtu kama huyo.
Amen.
Kama unajijua vizuri, huwezi pigana na mtu kama, yeah, I saw that man to be very wise.
Kama huyo. Amen.
Lakini watu wale wako na pride.
Yes.
Niliwaona huko online wakisema hakuna, ni vibaya sana, hakuna nini nini nini. Oh, ilishafanyika. Now that imefanyika, what do I do?
Yes.
The choice is mine.
Amen.
The choice is hiyo vita alienda akaituliza.
My.
Sasa wakati waliona amesema hivyo, kuna mtu aliongea?
Hakuna.
Walijaribu kuongea kutukanana, brainwashing, stupid churches, I hate churches. Ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini vita kwa huyu mwanaume iliisha hivyo.
Ikaisha. Amen.
Vita kwa huyu mwanaume ikaisha.
Amen.
Sasa yeye akisikia nilifanywa vibaya nitahama, anaweza hama akitaka.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pride has caused many people to fall and to fail.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pride has caused many people to fail.
Amen.
Many people you see today are failures, not because they could not do it, not because God has not blessed them.
Yes. Yes. Yes.
Pride.
Yes.
Pride. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta unaitwa kazi, unachelewa 5 minutes.
Yes.
Unakuja unaambiwa, why are you late? Unaanza kuongea mambo ya traffic.
Yes.
Kulikuwa na jam pale kwetu, kulikuwa na jam, sijui nini, and you make it a habit. That is pride. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kama unaenda ofisi umechelewa dakika 5. If you look at the watch and it is true you are late 5 minutes, you need to apologize.
Yes. Amen.
I am sorry, I am.
Late.
Wacha kusema eti si ni dakika 5 tu. No, you are late 5 minutes. Your employer ako na right hata ya kukufuta kazi.
Yes. Yes.
But pride ndio inafanya ujustify. Unaona pale chini, pale ile roundabout itakuwa atia? Globe. Ate pale Globe roundabout, hapo ndio nimekamatwa na jam. Hiyo ni pride inaongea.
Yes.
You are supposed to apologize immediately.
Yes. Amen.
I'm very sorry, sir.
Yes.
I'm very sorry. Because that is not how it is supposed to be.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hawa akina Muturi wale wako kwa police service wanajua discipline is number one.
Yes.
Kitu ya kwanza polisi huwa wanatolewa inatolewa hivi ni pride.
Yes.
Lazima in that wakiwa kwa police service kuna kitu inaitangwa hierarchy of power.
Yes. Yes.
Wanaiheshimu sana. Nimeinteract na watu wengi wako kwa service and I see how those people respect authorities.
Amen. Yes. Amen.
Unaona?
Yes.
Wana heshima kubwa.
Yes.
They may be having differences.
Yes.
Sikupendi, hunipendi, but uko mkubwa juu yangu.
Yes. Yes. Amen.
But simply because uko juu yangu, napata huyu mtu anamwaccord heshima.
Yes.
Kiona amerudisha mikono hivi, anaongea na mkuu na mkuu.
Na mkubwa.
Niguo Muturi.
Amen.
Praise be to, ni vizuri kusoma vitu kama hizi.
Yes.
Because even in real life kuna watu wamejinyima mahali na position kwa sababu wamekosa heshima.
Yes. Heshima. Yes.
Bwana asifiwe. Kuna watu wamekosa nini?
Heshima.
Heshima. Heshima si utumwa.
Amen.
And pride comes before a fall.
Amen.
Pembe hizi pembe unaona, unaweza ukatumiwa na pepo kujiangamiza wewe mwenyewe.
Yes.
It can be used by the enemy. You destroy your life because ya pride.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio nitamaliza nayo.
Yes.
Haya, alafu hizi pembe zinatoka wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Number one, hizi pembe zinaweza zikakupiga when you have a great destiny to fulfill.
Yes.
When you people who are called, people who have great destinies, people who have great mindset, watu ambao wana maono makubwa, watu ambao wanaweza enda mbali, watu ambao wanaweza fanya mambo makubwa, wanapigwa.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
If kuna vita unaona mtu anapigwa and you can already tell this is a great person.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, the chosen ones. Unajua kuna watu wamechaguliwa hata kwa jamii. Mungu anakuwa ni wewe amechagua usimamie ile jamii. The chosen ones, they always go through hell, battles.
Yes.
Mara mingi ni wakati hawajiamini.
Yes.
Most of the times the chosen ones ni watu wanakaa hata hawajiamini kwa sababu ya vita wamepitia.
Yes. Yes.
When they were growing up, unakuta wengine wakihagiwa na wakipewa matumaini, yeye hapewi.
Yes.
Nobody cares. Unakuta wengine wakitafutwa wapewe chakula mzuri, wewe hauitwi. Wewe umenyerete gukura thaburia.
Yes.
Unakuta watu hawa ambao wamechaguliwa, wakati mambo mazuri inaambianwa, wao hawaambiwi. Most of the times they feel lonely, they feel rejected, they feel unwanted. Unaona, wale watu wamechaguliwa kuwa viongozi, wale wamemwagiwa mafuta, na mara mingi they are tempted to think God hates them. Wanaona Mungu anawachukia, Mungu hawapendi, Mungu ameniwacha. So many times you feel like you are rejected and God doesn't love you. Let me tell you, Bwana asifiwe.
Amen.
Hii shida yote unapitia uko kwa shule ya Bwana. Ambia jirani, we thukuru ya Ngai, uko shule ya Mungu.
Amen. Wĩ thukuru ya Ngai. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi akatumia watu hawana nguvu, watu hawana uwezo.
Yes.
Mungu anakupeleka training mwenyewe because in the future you are going to become the Gideon in that family. You are going to become the deliverer in that family. And if you are going to become a deliverer, utatishwa na chakula, utatishwa na nguo yenye hukununuliwa, unatishwa na mama yako hakukupea hug ukiwa mdogo.
Amen.
Wakati mkono wa Mungu uko juu ya mtu, naye adui mkono wake unakuanga kinyume na huyo mtu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
When the mighty hand of God is upon somebody and the mighty hand of the enemy is always against that person.
Yes.
Sasa unakuta mapito yako ni magumu, zile vita unapitia, zile shida unapitia, yani kama kuna kitu imekuwa ngumu katika maisha ya watu ni kuitwa. When you are chosen. When you are chosen ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is very hard.
Yes.
When the mighty hand of God is upon somebody, then you are in a battlefield. Unajikuta uko kwa battlefield.
Yes.
Lakini kumbe kwa ile battlefield ndio Mungu anakujenga. Mungu hakukubali watu wakupende. Mungu hakukubali watu wakukubali. Mungu hakukubali watu waagree na wewe saa zote. Mungu hakuachilia watu wakupatie vitu zile unataka saa zote.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
God knew you are in his house.
Yes.
Ulikuwa unafinywa na kujengwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati unajengwa utakuja kutokea shujaa mkubwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu huwa hafanyi kazi na watu wadhaifu.
Yes. Yes.
Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawana roho ya ushujaa.
Yes.
Ndio maana unaona Mungu anaingia Jericho badala ya kuchukua wamama wazuri, wamama watakatifu, wamama ambao waliogopa, aliipitia kwa kahaba.
Yes. Rahabu.
Mungu anapitia kwa kahaba.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you imagine? Anapitia kwa kahaba. Kwa nini?
Yes.
Kahaba ameshaundwa, amepitia magumu, ameitwa majina yote, amepigwa, amedharauliwa.
Mm. Yes. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rejection iko juu.
Praise be to God.
Amen.
Rejection iko juu. But after that assignment, wakati wana wa Israeli waliokolewa kupitia Rahab, after that assignment, she is nowhere called the prostitute Rahab.
Yes.
We find her in the book of Matthew.
Amen.
She is among the lineage that helped to bring the Savior.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ile vita unapitia as a chosen one, nataka uelewe kuna pembe iko juu yako inakupinga, na inakupinga because of who you will become.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu mko hapa unalia, kumbe Mungu anangojea uache kulia.
Yes. Yes.
Ambie jirani wacha kulia.
Wacha kulia.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanalia saa yote.
Yes.
When you have a great destiny, the enemy will always fight you.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, number two, when they want to take full control of your life.
Yes.
When you are a deliverer, wakati Mungu amekuita kama Gideon, utakuta mapepo inataka kucontrol maisha yako.
Yes.
You are being controlled.
Amen.
You are being controlled.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta they want to possess your life na kukuangusha spiritually.
Yes.
Kwa nini wale watu wakubwa wameokoka vizuri wanampenda Mungu? Watu ambao wana mwito, they are called, unakuta wanaingia kwa mitihani ya backsliders. Bwana asifiwe.
Amen.
Me sometimes I look at somebody akiambiwa huyu alikuwa mhubiri mkubwa lakini ni backslider. I know the problem is not him. The problem is the enemy and his destiny. Huyu mtu asipojua destiny yake ni kubwa, ndio maana anapingwa, hatajielewa.
Yes.
Kuna mtu ako hapa in the business world, Mungu amekuita mtu mkubwa, lakini unakuta ile laini shetani anakupitishia ni laini ya kuharibu biashara kabisa.
Yes.
Unajikuta unaharibu, unaharibu. Like for men, you want to be very successful in business. Woman, you want to be very successful in business.
Yes.
Lazima uachane na spirit of lust.
Yes.
Hebu hubiria huyo mumekaa naye lust.
Amen. Achana na tamaa.
Hiyo hakuna mtu mwenye anaenda mbali anaenda na hiyo roho.
Yes. Mm.
If you want to go very far in life, spirit of lust lazima uachane nayo.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo huwa inakuja inaangamiza kazi ya mikono, inatoa favor, inaharibu kukubalika.
Yes. Yes. Yes.
I saw a millionaire somewhere being interviewed.
Yes.
Kwa lugha ya Kenya ni bilionea, kwa sababu lugha ya dola ni alikuwa milionea wa dola.
Yes. Mm.
Nikaona anakuwa interviewed, and one of the things he said, is not a preacher, is a person who is blessed, rich, but ni mtu anaogopa Mungu.
Yes. Mm. Yes.
You know what he said? If you want to make it in life, you have to deal with the spirit of lust.
Yes. Yes.
And to the young men, akaulizwa, what can you say to the young men? He said, young men, you have to stop pornography.
Amen. Amen.
Don't look at pornography, because that will, he said that it will soak your life out of you.
Amen. Yes.
It will take life out of you.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
These are horns zile adui anatumia kumaliza watu.
Mm. Yes.
Praise be to God.
Amen.
A successful person mwenye amefocus mahali anaenda, kuna vitu lazima uachane nazo kwa hii dunia.
Yes. Amen. Yes.
Kama you want to be rich in this life, kuna mafanikio unataka ya mikono, kuna vitu lazima uache.
Yes. Mm. Yes. Uache. Amen.
Ambia jirani kama ni mzee, bibi namba 2.
Mm. A, B, C, D.
Wanasemaje? Wanakubali? Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kuna vitu lazima uache.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Yeah, this spirit, they are looking to torment you.
Yes.
Kutafuta sababu ya kukumaliza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, when evil horns are working against you, number one, you will discover there is limitation.
Yes. Yes.
Maisha yako haiendelei.
Yes.
You are so limited. Kuna limitation.
Yes.
Yaani kuna ceiling umewekewa.
Ukigonga hapa unarudi chini.
Yes.
Ukiinuka hapa unagonga chini.
Yes.
Inua mkono, sema every demonic limitation fall down now in the name of Jesus.
Every demonic limitation fall down now in the name of Jesus.
Yeah, kuna watu wengi wamewekewa mipaka. You are here, lakini umewekewa mipaka.
Yes.
Hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kuna watu wako na barriers.
Yes.
Hata huwezi toka nje ya nchi, hata hapa Uganda huwezi enda.
Yes.
Unakuta unataka kwenda Uganda, fare ya kwenda Uganda inakuwa ni mlima.
Yes.
Na wewe uko na maono ya kwenda Amerika, lakini fare mpaka ya Uganda inakuwa ni mlima, haiwezi patikana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, alafu unakuta kuna marital turbulence.
Yes.
Unakuta mtu ambaye anapigwa ndio utolewe kwa hatima yako.
Yes.
Unakuta unapigwa upande wa ndoa.
Yes.
There are people who have been fought in the line of marriage.
Yes.
Unakuta ni mama amepigwa kwa mambo ya ndoa.
Yes.
Adui anajaribu kumtoa mahali aliitwa na Mungu.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Unakuta ni mzee, vita inaingianga tu upande wa ndoa.
Yes.
Marriage ndio awachane na Mungu, akasirike aseme, Mungu nimekutumikia siku zote, umeharibu ndoa yangu, I quit.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I quit. Ndio adui, hiyo ndio mpango ya shetani, ndio akutoe.
Yes.
Anakuletea shida kwa ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu wengine ni marafiki.
Yes.
Huwezi ukasema unapenda Mungu, lakini marafiki wako wote tunawaona.
Yes.
Show me your friend, I tell you who you are.
Yes. Your character.
Hallelujah.
Amen.
Show me your friend, I will tell you the kind of person you are.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, lazima uangalie wa marafiki wako ni gani.
Yes.
Alafu kuna watu wako na constant failure.
Yes.
Yaani unainuka, unaanguka. Unainuka, unaanguka. Yaani pattern ya maisha yako, unaweza ukakumbuka siku ile ulikuwa na million, alafu siku zingine hata chakula hakuna.
Yes.
Alafu unainuka tena unajipata uko na 2 million, alafu another time hata chakula hauna.
Yes.
That is a demonic manipulation.
Yes.
Huyo sio Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sio Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hiyo sio Mungu. Hallelujah.
Amen.
Are you ready to pray against this spirit?
Yes.
Are you ready to destroy it?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio tumesoma Ephesians 6.
Yes.
Hebu tusomee tena.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza haya yote yote kusimama.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefikisha namba?
13.
14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dalii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitoa ngao ya amani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For you to overcome, you need to put on the whole armor of God.
Yes. Amen.
For you to scatter these horns, you need to put on the whole armor of God.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uvae silaha zote so that you be able to withstand the plans of the enemy.
Yes. Yes.
Adui kila wakati anapanga. But for you to withstand, you need to put on the whole armor of God.
Amen.
And what is the whole armor of God?
Yes.
Imeelezewa katika ile andiko. The whole armor of God. Number one is the helmet of salvation.
Yes.
Ambia jirani, helmet of salvation.
Helmet of salvation.
Hebu muulize, umeokoka vizuri?
Je, umeokoka vizuri?
Yeah. Lazima hiyo uwe na uhakika na wokovu wako.
Yes. Amen.
Number two is the breastplate of righteousness.
Yes.
Ai, hebu muulize, wewe ni mtakatifu?
Je, wewe ni mtakatifu?
Unajua kuna watu wameokoka na ni vizuri sisi wote tumeokoka, lakini ni wangapi watakatifu?
Yes. Tumeokoka.
Breastplate of righteousness.
Yes.
Uthingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi ni watakatifu hapa? Hiyo tusiulize leo.
Yes.
Number 3, the shield of faith.
Yes.
Watu wa imani. The Bible says it is impossible to please God without faith.
Yes. Amen.
Bila imani ni ngumu kumfurahisha nani?
Yes. Mungu.
Mungu. You need to have faith. Eh? Sword of truth. Number 4, sword of truth.
Yes.
Do you know what is the sword of truth?
Yes.
Sword of truth is the word of God.
Amen.
Do you have the word of God in you?
Yes.
In your spirit? Do you have the word of God? Bwana asifiwe.
Amen.
Number 5 is feet for the gospel of peace.
Amen.
Bwana asifiwe. Umefikisha 18, Pastor.
17.
Ehe.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ehe. Ehe. Aha.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Feet for the gospel of peace.
Yes.
Lazima miguu yako iwe na utayari wa kupeleka injili ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Na kuomba.
Yes.
Watch and pray. Watch and pray.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hizi pembe, for you to overcome them, na kwa wewe kupigana na hizi pembe, hizo vitu nimeongea hapo, you have to observe them.
Yes. Amen.
You have to put on the whole armor of God.
Yes.
Na kuna watu leo nataka kwanza uchukue lile andiko usiku kabla huja engage in warfare, linakuongoza.
Yes.
Putting on the whole armor, unaanza 10 to 18.
Amen.
Ephesians chapter 6, 10 to 18.
Yes. Amen.
Ephesians chapter 6, 10 to 18.
Yes.
Putting on the whole armor of God so that you be able to withstand the wiles of the enemy.
Yes.
Unaweza kuwa hata usiku umeamuka kuomba, uguze pepo fulani ikurushie mshale.
Yes.
Kuna watu wengi wamerushiwa mshale kwa sababu unaomba, unapigana na pepo, hauna nguvu.
Yes.
Hauna nguvu.
Yes.
Unaongea mambo ya righteousness, wewe si mtakatifu na unagonga pepo ya utakatifu.
Yes. Yes.
Kuna mambo unafaa uangalie katika maisha yako.
Yes.
Wewe ndio overcome na ushinde. Kuna mapepo unafaa kuangusha.
Amen.